Naam, shukran sana mtazamaji na karibu. Naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mwenzetu wa ishara ni Ann Wangechi. Tunakukaribisha kwenye Darubini jioni ya leo. Kenya imekusanya dola milioni 1 sawia na shilingi milioni 157 katika kipindi cha wiki moja iliyopita kufuatia kuanzishwa kwa mfumo wa kielektroniki wa kuidhinisha usafiri.
Hayo ni kwa mujibu wa katibu wa idara ya uhamiaji na huduma kwa wananchi Julius Bitok alipozuru uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA kukagua jinsi mfumo huo unavyofanya kazi.
Bitok amesema kuwa kufuatia uzinduzi wa mfumo huo huru wa usafiri, Kenya imepokea maombi kutoka kwa raia 32,000 wanaotaka kuzuru hapa nchini, huku maombi ya raia 7,000 yakisuru wakitaka kuzuru humu nchini kutathminiwa na mengine 110 yakikataliwa.
Siku chache tu tangu Kenya itangaze usafiri usiohitaji hati ya visa, serikali imesema kumekuwa na ongezeko la raia wa kigeni wanaotamani kuzuru Kenya. Akizungumza wakati wa kukagua jinsi mfumo wa kielektroniki wa kuidhinisha usafiri unavyofanya kazi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA, katibu wa idara ya uhamiaji na huduma kwa Wakenya Julius Bitok alisema Kenya imepata dola milioni 1 katika kipindi cha wiki moja.
With the ETA system, we have been able to collect $1 million in the last 7 days, which is really very impressive because this is money coming from the outside. This is foreign exchange for the people of Kenya.
Hii ni baada ya wageni waliotuma maombi ya kuzuru Kenya kupitia mfumo wa kielektroniki wa kuidhinisha usafiri kufikia 32,000 katika kipindi hicho.
Of the 32,000 we received, 25,000 have been approved. All right, not 22,000. And the rest are still under the approval process. They are still going through the security checks. And of these 32,000, about 110 have been rejected for security reasons.
Bitok alihakikishia taifa kuwa mikakati mwafaka imewekwa na serikali kukabiliana na wahalifu wanaoweza kughushi mfumo huu kuingia humu nchini.
With the new system now, we are able to, just like e-visa, we are able to tell people who are not allowed to come to Kenya for one reason or another. It could be because of reasons related to security, it could be related to terrorism.
We are developing the system and we are reviewing it every day, basing on the feedback that we are getting. And one of the biggest issues was the upload of a bank statement that we thought maybe it wasn't necessary then.
Ikiwa tayari wasafiri 32,000 kutoka maeneo mbalimbali nchini tayari wamewasilisha maombi ya kuruhusiwa kuingia nchini kupitia mfumo huu wa ETA wa kielektroniki, serikali inasema imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kuwasilisha maombi ya kuwasili nchini inakuwa hata rahisi zaidi, na sasa unaweza kuwasilisha maombi na kukamilisha mchakato huu chini ya dakika 5. Nikiripotia Darubini, mimi ni Joseph Okingo.